Now, a man in Kitale was stabbed to death over allegations of committing adultery with another man's wife. The victim was allegedly caught in the act when the woman's husband returned home unexpectedly. Angel Katusia has the details.
Early Tuesday morning, residents of a village a few meters from Kitale town awoke to news of a bizarre killing. One of their own had stabbed a man he had allegedly found committing adultery with his wife.
Mupa pesa aende anunue unga, wamepika chakula. Bwana bibi naye alipata huko bwana mwingine akamtanganya ako na pesa nyingi, bwana aka ana pesa, na bibi naye akamwambia wewe ni nyese, twende kwangu, sina bwana. Wakakuja kulala, na kumbe bwana amelala kwa nyumba. Ndio bwana aliua huyo mtu.
Neighbors say they heard screams from the house but dismissed them as just another one of the couple's frequent fights. It is after the screams became intense that a neighbor rushed to the house.
Na mimi ngaingia kwa nyumba, mama amekinga mtoto kwa mgongo, ngatoa mtoto kwa mgongo, ngapeleka kwangu akalala mpaka asubuhi. Nikawaambia wapigane, mimi nalala. Walipigana asubuhi, mimi kutoka kapata mtu amekufa.
Police are currently pursuing the husband and wife who fled after the killing, abandoning their child. Angel Katusia, KTN.